Habari. Je, unapata maumivu ya mgongo na kiuno? Hasa wewe mwanamke ambaye mara nyingi ndiye unayekumbwa na hii adha. Leo nitakwenda kukuambia sababu tatu zinazopelekea kwa wanawake wengi hapa duniani kuweza kupata maumivu ya mgongo, nyonga na kiuno mara kwa mara. Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya homoni. Mara nyingi wakati wa hedhi ama wakati wa ujauzito au wakati wa kukoma kwa hedhi, kunakuwa na mabadiliko makubwa ya homoni, hali ambayo hupelekea maumivu ya nyonga kama vile maumivu ya mgongo, kiuno, hasa kwa wanawake. Sababu ya pili inayopelekea magonjwa ya via vya uzazi kama vile PID au uvimbe kwenye kizazi nao huchangia maumivu ya nyonga na kiuno. Na tatu na mwisho, uvaaji wa visigino virefu au kukaa vibaya kwa wanawake. Haishauriwi sana kwa mwanamke kukunja sana miguu yake muda mrefu au kukaa sehemu moja muda mrefu, hali ambayo wanawake wengi inawapelekea kupata maumivu ya nyonga, mgongo na kiuno. Ama la kulala kwa muda mrefu kwa kutumia mlalo mmoja hupelekea wanawake wengi kuweza kupata maumivu hayo. Hizi ni sababu tatu pekee ambazo wanawake wengi wanapaswa kujua kwamba wanapata maumivu hayo ya nyonga kwa sababu ya mabadiliko ya homoni, magonjwa ya via vya uzazi ikiwemo PID pamoja na via vya uzazi. Lakini tatu, uvaaji wa viatu vyenye visigino virefu hupelekea kwa kiasi kikubwa wanawake kupata maumivu hayo. Je, unafikiri ni sababu hipi katika hizi tatu zimekuwa zikikushambulia wewe mwanamke ambaye unasikiliza sasa video hii? Weka comment, ulishawahi kupata maumivu ya nyonga, mgongo na kiuno? Niwekee comment, nitakwambia kitu. Chao.